Hatimaye mkuu wa binadamu, mwanadamu mwenye nguvu kuliko binadamu wengine wote dunia nzima, ametangaza kuwa ameamua kukomesha kuongezeka kwa hizi vita zote za kipumbavu kabisa duniani kote. Hiki ndicho nilichokuwa nikikiamini maisha yangu yote. Mwenye nguvu siku zote yuko sahihi, na leo ninalishuhudia hili kwa macho yangu mwenyewe. Na kwa hakika hizi vita za kama watu waliorukwa na akili za binadamu au zinafanya maisha yetu huku mwituni kuwa mabaya sana. Angalau sasa tunaweza kuzurura mwituni kwa amani. Huyu mkuu wa binadamu mwenye miguvu mingi anastahili tuzo ya amani ya Nobel ya juu kabisa kuliko zote, na kuwapia hakuna kiongozi wowote wa jamii yetu ya mbwa ambaye angeweza kufanikisha hili hata kama angekuwa miaka 100. Ona mwituni kulivyokuwa na amani na utulivu, kupo kimya kabisa. Msaada! Mkuu wa binadamu, msaada jamani, tusaidie! Ndo nini sasa hiki? Yaani wanaturushia mikombora na mibomu kinoma.
Mkuu wa binadamu, binadamu mwenye nguvu kuliko binadamu wengine wote duniani, anafurahi na kujivunia kutangaza kuwa zoezi la kuongeza vita ili kukomesha vita limeanza vyema na linaendelea vizuri kabisa. Mashambulizi ya kustaajabisha, yenye kuvutia, ya kushangaza, ya kusisimua, ya kiwango cha juu kabisa, mabaya na yenye kuangamiza, ya kutumia mabomu na makombora makubwa, yameonekana duniani kote, ikiwa pamoja na mwituni.
Kumbe ni mkuu wa binadamu. Hivi kwa nini nimekuwa na imani dhaifu hivi? Haya yote ni makosa yangu, kwa sababu ni dhahiri kuwa mkubwa hakosei. Msaada jamani, mkubwa hakosei, lakini msaada jamani, tunakufa huku. Msaada, tusaidieni jamani, mkubwa hakosei, lakini msaada.